Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Thinkers TV, nikaribishe basi hapa katika Thinkers Update tuweze kufahamisha yale ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hapa jijini Tanga pamoja na Tanzania kwa ujumla. Kama ujuavyo, siku hii ya leo au kile ifikapo tarehe 9 ya mwezi wa 12 huwa ni kumbukizi ya kuadhimisha siku ya uhuru wa Tanzania bara. Hasa tarehe 9 ya mwezi huu wa 12 tunaadhimisha miaka 59 ya uhuru wa Tanzania bara, ambapo imekuwa ni tofauti na miaka yote ambayo tumezoea, na mwaka huu uadhimishaji wake umekuwa tofauti kidogo. Katika mkoa wa Tanga, zoezi hili uadhimishaji wa siku hii ya miaka 59 ya uhuru wa Tanzania bara umeweza kufanyika kwa zoezi la kupanda miti katika chuo cha mafunzo ya anga Kange, ambapo mgeni rasmi katika zoezi hilo ilikuwa ni Emigidius Kasunzu ambaye ni katibu tawala msaidizi mkoa wa Tanga, na katika maadhimisho hayo ameyasema haya.
Kuwapongeza jeshi la chuo cha jeshi la anga na wakala wa misitu Tanzania TFS kwa kuitumia siku hii maalum ambayo ni siku ya maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa Tanzania kwa kuamua kufanya zoezi kubwa kabisa la upandaji miti. Tunajua kwa nini tunapanda miti, maana wengine hawaelewi kwa nini tunapanda miti. Miti ni rasilimali kubwa sana. Miti hii ambayo tunaipanda leo unaweza kukuta baada ya miaka miwili au mitatu au mitano baadaye ndio ikachochea ongezeko la pato la taifa Tanzania na Tanga kwa ujumla. Kwa hiyo miti ni rasilimali ambayo inatakiwa tuitunze. Miti ni rasilimali ambayo inatakiwa tuitizame kama jicho. Kumekuwa na tatizo kubwa Tanzania, hata Tanga kwa ujumla, la ukataji miti ovyo. Na hii inapelekea uharibifu wa mazingira na hasa kuharibu vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo tunapopanda miti tunaimarisha mazingira yetu na vile vile tunachochea upatikanaji wa vyanzo vya maji. Kwa hiyo nitoe rai leo kwamba kwa sisi ambao tunashuhudia zoezi hili leo, tuwe nguzo au walimu kwa wale ambao wamezoea kukata miti ovyo. Kuna fursa nyingi katika miti. Na labda leo nitoe rai kwa wakala wa misitu Tanzania TFS pamoja na wanachuo wa jeshi la anga kwamba mkoa wa Tanga una ardhi ya kutosha. Tuitumie ardhi hii kuanzisha misitu. Tuanzishe misitu, tuanzishe vitalu vya miti ili angalau iwe fundisho au tuchochee jamii yetu iweze kuwa na uelewa wa kupanda miti. Tusiishie kwenye eneo dogo kama hili. TFS bahati nzuri ni wakala wa misitu kanda kaskazini. Wao wanaweza wakajitanua zaidi, wakaenda mbele zaidi na kutoa elimu kwa maeneo ambayo wanatakiwa wafike. Kwa sababu tukijificha kwenye kaeneo kadogo tutaona tumefanikiwa, lakini kiujumla ukienda maeneo mengine unaweza kukuta hali si shwari. Kwa mfano kwa mkoa wa Tanga pekee ni halmashauri mbili tu ambazo ndio zina utaratibu mzuri wa kuanzisha vitalu vya miti na upandaji wa miti. Hizi ni halmashauri ya jiji la Tanga na halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Leo tumeiweka siku yetu hii ya uhuru kwa ajili ya kupanda miti katika eneo hili la kamandi ya anga kwenye shule ya ulinzi wa anga. Shabaha yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba maeneo yaliyoko mijini yawe na uoto wa misitu, na hii inasaidia sana hata kupunguza ile hali ya joto inayotokana na ile hewa ya ukaa ya carbon dioxide. Kama tunavyofahamu, mijini ni sehemu yenye shughuli nyingi za kiuchumi. Tuna viwanda kama kwetu hapa Tanga kwa mfano, nadhani tuna viwanda kadhaa vya simenti. Viwanda vyote hivi vinachangia katika kutoa hewa ya ukaa, kwa sababu katika shughuli zote za maendeleo lazima vitu kama hivyo vitokee, uwepo wa hewa ya ukaa ambayo inaongeza sana joto katika anga. Kwa hiyo tunapopanda miti tunakuwa tumetengeneza kitu kama sinki, yani sinki la kuhifadhi ile carbon dioxide ambayo ni hewa ya ukaa, kwa sababu hatuwezi kuzuia shughuli za maendeleo zisiendelee. Kwa hiyo hii ni mbinu mojawapo ya kudhibiti sasa namna ya ukali wa joto katika maeneo ya miji. Na eneo hili tumelichagua kwa sababu kwanza pana eneo kubwa sana, lakini pili shule hii ya ulinzi wa anga imekuwa mfano mzuri sana wa upandaji miti. Imesupport kwa kiasi kikubwa sana shughuli za upandaji miti. Nadhani nyinyi wenyewe mmeona, hata mkizungusha kamera zenu mtaona sehemu ile, mnaona ile tiki jinsi ilivyokuwa kwa kasi, na ni shamba kubwa sana hilo.
Kwa hiyo tukaona kwamba ili tuziendeleze juhudi ambazo zimeshaonyeshwa na shule ya anga, basi tuendelee kupanda miti katika eneo hili.
Naitwa Luteni Mwalukunga, ni meneja wa shamba la mitiki hapa shule ya Ulinzi SCUA. Kwa ujumla shamba letu kwanza lina ukubwa wa ekari 21 lenye jumla ya miti 16,700, na tuna mategemeo makubwa sana ya kuendelea kuongeza ili shamba kutoka hiyo ekari 21 at least hata tukifika ekari 100, kwa sababu tuna poli kubwa sana huko. Kwa hiyo tunageuza ili poli kutoka poli ambalo halina manufaa tuweke sasa kwenye poli ambalo litakuwa na manufaa kwa ajili ya kwa maana ya kupanda miti aina ya mitiki. Tegemea kupanda miti zaidi hata ya 100,000 maadam tu tuweze kufikisha lengo la shule, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza msitu ambao utakuwa na faida.
Mimi naitwa Luteni Kanali Abel Paul Mbai, kaimu mkuu wa shule ya ulinzi wa kijeshi na ulinzi wa anga Tanzania. Kampeni ya upandaji miti ni kampeni ya ulimwengu na kimsingi ni katika ile hali ya kuifanya dunia iwe ya kijani, kupunguza athari ambazo zinatokea na zinazoendelea kutokea kutokana na uharibifu wa mazingira, hususani uoto wa asili na uoto wa kupandwa. Na sambamba na hilo kwa sababu ni kampeni ya kiulimwengu, basi kampeni hiyo ni moja ya kampeni ambayo pia taifa letu kupitia mamlaka za hifadhi ya misitu imewekewa kipaumbele. Kama sisi ni kati ya wadau wa nchi hii, ndio tumechukulia umuhimu huo ili kuonyesha mfano katika taasisi yetu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini pia katika eneo letu la mkoa wa Tanga. Bahati nzuri jeshi liko vizuri katika masuala ya ulinzi. Katika kitu ambacho hatuna hofu sana ni hilo suala la ulinzi au kuhatarisha usalama aidha katika kwa wanyama au binadamu au aina yoyote. Kwa hiyo tunapanda miti hii tukiwa hatuna shaka kabisa kwenye swala la ulinzi katika nyanja zote. Kwa hiyo hilo haliwi tishio kwetu, ila sisi kwetu sisi tunachukua ile kama ilivyo kauli mbiu ya kitaifa ya upandaji na utunzaji wa misitu.